Lakini pia tunafahamu michezo ni uchumi. Vijana wetu ambao bado wako mashuleni ni fursa hii. Tunaona katika miaka ya hivi karibuni, ukitafuta watu waliofanikiwa kwenye maisha huwezi kuwaacha kutaja wanamichezo. Na kupitia hilo, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka nguvu nyingi kuhakikisha michezo ndani ya taifa letu inakuwa na inaimarika zaidi, kwa sababu ni sehemu ambayo inatoa ajira, lakini pia inakuza uchumi wa taifa. Kwa hiyo michezo ni swala muhimu sana kama sekta zingine, na tumeona timu zetu za taifa zimekuwa zikiendelea kufanya vizuri, timu ya wanawake, timu ya vijana, lakini hapa karibuni tumeona timu yetu ya Taifa Stars ilifanikiwa kwenda AFCON na ikafika kwenye hatua ile ya makundi. Kwa hiyo utaona ni mwanzo mzuri, na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kuhakikisha kwamba michezo inapewa kipaumbele ili iendelee kutoa tija ndani ya taifa letu.
Jina naitwa Digna Tesha, ni afisa michezo katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya bonanza la michezo kwa watumishi wa taasisi na idara za umma za mkoa wetu wa Tanga. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa mwaka mpya wa 2024. Kwa hiyo bonanza hili lilikuwa mahususi kwa ajili ya kukaribisha mwaka sisi kama watumishi wa umma. Na tunamshukuru Mungu kwamba taasisi zetu zimeitika kama ambavyo tunaona wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushiriki kwenye bonanza hili. Na siku ya leo asubuhi tumeanza na jogging ya pamoja ya kilomita 5. Kwa hiyo watumishi wote na washiriki wote wameshiriki kikamilifu katika jogging. Na baada ya jogging tulifanya aerobics, mazoezi ya viungo kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya zetu. Na baada ya hapo sasa inaendelea michezo ya viwanjani.
Sisi kwanza kawaida tuna ratiba ya kufanya michezo. Kwa hiyo ofisi ya RC ilipoanzisha hii, tunashiriki tukijua kwamba ni mwendelezo wa program za jeshi la polisi la kuwa na michezo. Michezo ni sehemu, na katika sera ya polisi jamii tunatumia sana michezo katika kutangaza ulinzi jamii. Tunashirikisha jamii katika mambo ya ulinzi, wanashiriki ulinzi kwa njia ya michezo. Na maeneo mengine tunakuta kuna RPC Cup zinakuwepo, nazo zinatumika katika kuhamasisha vijana kushiriki michezo, inasaidia kupunguza uhalifu.
Naitwa Ramadhani Sarai, jina langu la kimazoezi na linalojulikana ni Master Sharifu wa Mkwakwani Fitness. Kama mwanamichezo nimefurahi sana mimi binafsi kuonana na watumishi wa serikali, kukutana na baadhi ya majogging mbalimbali, tumekutana na marafiki mbalimbali kuja kuboresha afya zetu, na jambo limekaa vizuri. Mji wa Tanga umechangamka leo, watu wenyewe wamechangamka, na nafikiri watu wengi wamefurahia hichi kitu, na hata mkuu pia amesema na amesisitiza kuhusu mazoezi kwa watumishi. Kwa kila mwisho wa mwezi lazima jogging ifanyike kwa watumishi.